Mbili, tatu. Karibu sana.
Mimi nilipata shuka. Asante, asante, asante. Nimewekwa shuka mara mbili, lakini mzuri. Hiyo ni upendo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme kwa machache ili niwaite viongozi wenzangu, senators wawili ambao tuko nao hapa, alafu tuweze kumalizia kwa viongozi principals wetu. Your Excellencies, Mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Your Excellency Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, viongozi hao wengine wote, MPs, senators na mchungaji wetu Reverend, tuko na heshima kubwa kwa kutupatia nafasi hii tuweze kuwa kanisani kwako na washirika wa kanisa hili. Mungu awabariki sana na eneo yote kwa jumla. Request ni kwamba tukimaliza hapa tutakuwa na kikombe ya chai ambayo tutaweza kupata, labda tukunywe ndio twende tusalimiane pande ile kwingine ambaye tunajua. Ya pili, ningependa kushukuru kanisa, wazee wa kanisa, church choir na washirika wote kwa jumla. Your Excellency, nashukuru kwa sababu tuko hapa leo. Tumekuja hapa mashinani, kanisa ndogo katika eneo hili. Hiyo ni heshima kubwa. Hamjaweza kupima kusema ni watu wengi, tunataka kusikiza watu wengi, tunataka kwenda kanisa ya watu wengi ambao wako wengi. Mmekuja mahali ya watu wachache na tunawashukuru sana, heshima kubwa sana. Mimi ningependa kusema ya kwamba Kajiado ni eneo kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. We are almost the seventh biggest county in the whole republic. Your Excellencies, lakini tulipokuwa katika sehemu siasa, na unajua Your Excellency Rigathi Gachagua, hakuna eneo hatujaenda. Tumekuwa hapa Kitengela, Isinya, tumeenda Kajiado Town, tumeenda Loitoktok, tumeenda Rombo, tumeenda Kajiado North, tumeenda West na Manga, kila eneo. Na kila wakati tunapoenda tumeweka promises kwa hawa wananchi. Nakumbuka tulisema ya kwamba tutatengeneza mambo ya ukame, hakutakuwa tena na ukame, tutakuwa tunalete sijui AFC, tuweke 5 billion Kenya shilling ya AFC. Mnajua vile hiyo story ilikuwa. Si mnajua? Tutaweka pesa 5 billion kwa AFC. Saa hii iko hiyo pesa hata hakuna. Wakati tulipokuja katika serikali tuliweka sijui 1 billion Kenya shilling for restocking of animals, Your Excellencies. Mpaka saa hii hata hiyo pesa sijui iko wapi. Hakuna mwananchi wa Kajiado amewahi pata pesa ya kurudisha ng'ombe ama mbuzi ambaye tulipoteza wakati wa kiangazi. Na hivi bado tu tunaendelea kupeana pesa ya corruption State House. Your Excellency, tangu independence, wakati wa Kenyatta mzee, wakati wa Moi, wakati hapo wa Kibaki, serikali ile ya Uhuru Kenyatta, hakuna wakati ambaye tumeona uovu, maovu ya kupeana pesa ya wananchi, pesa ya wananchi, pesa taslim kupeana State House. Unawaita watu kwa njia ya corruption, kubadilisha mawazo yao, unawapatia pesa na huoni aibu, na unaita in thousands. Pesa hiyo haijaweza kuelezwa imetoka wapi. The control of budget, the Auditor General, any other institution, commissions of higher in this country has never, hawajawahi elezea hizi pesa zimetoka wapi. In millions zinatoka kupatia wananchi na ina divert attention ya development. That is why we have a problem In Mashuru Isara Road kwamba saa hii imekufa na imeisha. Lami ambayo iko na 1 year only, 2 years tangu itengenezwe, imekufa, imeisha, na hakuna vile unaweza repair hiyo barabara. Pale Kitengela tulisema hapo tuliposhuka tutaweka sijui siwa na maji, hakuna. Pale na Kajiado North tuliweza kusema ya kwamba tutatengeneza 56 kilometers kumalizia, mpaka saa hii 0.1 kilomita haijaanza. Shida tupu katika kaunti yetu ya Kajiado. Mimi nikiwa senator nisimame hapo niseme two term ya kufanya nini? Maovu ikiendelea na mimi ni kiongozi ambaye ninasimamia hawa wananchi. Nalotu ajoki ntae nyoo? Nyoo taa ajoki ntae etaasa ena serikali? Because wanapeana pesa kwa handouts, kwa mabahasha. Hiyo ndio sababu, si sababu hiyo ya kuchagua uongozi. That is why I'm saying one term at any given time. Nitaendelea kusema one term. Wacha wale ambao wanajua ni nini hii serikali inafanya, wacha waseme. Hapo Amboseli tulidanganywa, Your Excellency. Tukaambiwa, oh, hey, hiyo Amboseli, oh, nini, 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 tutawapatia. Saa hii hakuna. Na tuelezwe kama iko tayari. Uongo mtupu na threats. Kila mtu anapigiwa threat. Chief kidogo akikuja mkutano kama hii ni ya kanisa, saa hii akikuja wanaambiwa uko hapo, ngoja utaona. Chief, Your Excellencies. So hatuko hapa kuthreaten wananchi, kuthreaten watu wa Kenya. Vita ya kuua watu wananchi imekithiri katika nchi yetu. So that is why we are saying we are on one term movement. Your Excellencies, nyinyi watatu na hao wengine, hatutaki sisi story ingine. Sisi tunataka mtu mmoja. Hiyo ni demand ya wananchi, na hiyo ndio sauti ya wananchi. Anamenyero ina? Si ndio hiyo? Sisi tunasema kiongozi ni mmoja, basi hao wengine tufuatane mbele. Tutafute serikali ya nchi yetu. So, na tunawaaminia nyinyi mtakaa, tutalete mtu mmoja ili tuwapatie hawa watu, tulete serikali ingine ambayo inayekuja. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mheshimiwa Nyutu, karibu mheshimiwa wetu, senator wetu kutoka kaunti yetu ya Murang'a. Kuja tu, atakuja mpaka hapa. Ishuka utapelekea mama.
Oh, sawa sawa. Asante. Asante Senator Seki, nishakuwa Masai, unaona hata fimbo ya uongozi niko nayo. Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, viongozi wote waliofika hapa, wachungaji wetu na ambao wametupatia neno nzuri, hata kama sikuwa nimefika, na wananchi wote hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naitwa Seneta Joe Nyutu wa kule Murang'a, na tunafanya kazi na Seneta Seki ambaye anaenda kuwa gavana. Na mimi nataka kuomba msamaha viongozi wetu, wachungaji, nimekuja nimechelewa, ni kwa sababu sikuwa na habari, nilikuwa nimezima simu kwa sababu nilikuwa natafutwa eti kwa sababu ya kusema uwanja mahali fulani wa Kenol hautanyakuliwa. Nikafungulia simu saa hii nikaona viongozi wetu wako hapa, ndio sababu nimechelewa. Lakini hata hivyo mimi sitaki niseme mengi, ila tu kuwaomba viongozi wetu walioketi hapa, vigogo wetu, our principals, ni lazima wakae pamoja, kwa sababu jukumu lililo mbele yao, wakigawanyika, huyu chui ambaye ameingia zizini na anaendelea kula kondoo anaweza kuendelea. Na kwa hivyo tunawaomba vigogo wetu waliokaa hapa, tafadhali, iweje ama iweje, lazima mkae pamoja, manake ni jukumu la kuokoa Kenya ambalo limetwikwa mikononi mwenu na Mwenyezi Mungu. Mimi viongozi wa makanisa yetu nataka kuwaomba muombee rais wetu. Kwa nini? Kwa sababu I am increasingly getting very worried about the mental health of our president. I'm very worried.
Because you cannot have a president do things that even a drunken man cannot do. Hakuna mtu hata mtoto wa shule ya msingi anayeweza kutangaza kwamba mtu amekufa kama jamii yake haijajulishwa. And that is why I say I am getting very worried about the mental health of our president. Na kuna vitu viwili, Mheshimiwa Seki, nimegundua tumekuwa tukidanganywa kuhusu William Ruto. Na ndio sababu hawa viongozi lazima waungane ili wamtoe. Moja, tumeambiwa hajawahi kunywa pombe katika maisha yake. Mimi siamini. Maneno yale anasema siku hizi, kama hajaanza ulevi, basi kuna kitu ambacho hakiendi vizuri katika akili yake. Pili, tumeambiwa ati amesoma, yeye amekuwa akisema amesoma mpaka sasa, ati amesoma kuliko marais wengine wale waliomtangulia. Lakini juzi amesema alipoita walimu akasema, unajua ukitaka kufaulu unachagua naibu wako ambaye amesoma kukushinda. Now, we do not have a professorial degree in this country. Professor Kindiki's degree, the highest, is a PhD. Hiyo ya Ruto pia ni PhD. Kama basi ya Kithure Kindiki iko juu ya William Ruto, the only conclusion is that William Ruto's PhD is a fake degree. And that is another thing that we have discovered. And we want to tell him, even if he went to school, but even people who do not go to school cannot do things that he's doing. Ameenda juzi kule Eritrea, sijui Eritrea ama Ethiopia, ati anadanganya bila kuona aibu, ati Wakenya walikutana wakaamua watachanga ili wajengee maskini nyumba, akijua ni uongo. Mimi naogopa sana hali ya afya ya kiakili ya rais wetu. Lakini mwisho tuseme kwamba sisi tumejipatia katiba mwaka wa 2010 na tukasema kabla ya mradi wowote kuletwa kwa wananchi, wananchi waulizwe maoni yao, public participation. Sasa amekuwa akituambia ati anajenga masoko. Sasa wewe ukijenga soko la ghorofa hapa, na Wamasai hawa wao wanajua ni vipi wanavyonunua mbuzi kutoka kwa wengine, unajenga masoko umeuliza nani? Sisi tunachohitaji ni laboratories in our junior secondary schools. That is what we need. What we need is a good health system, a working health system. We do not need market structures in the village that are storied and that are not used by anybody. William Ruto, please talk to people. They'll tell you what they need. We do not all need all those things. Wewe tunajua unataka kuuza chuma na mchanga na simiti. Tafadhali, Kenya si biashara yako. Kenya ni yetu sisi wote, na tunataka utuulize kama tunataka nini. Sisi ndio walipa ushuru. Kwa sababu nimeona chumvi imeanza kupanda, wacha nikome hapo, lakini mara ya mwisho niwakumbushe viongozi wetu, tafadhali mkae pamoja. Wahubiri wetu, muombee huyo jamaa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Nyutu. Lakini I intend to believe that hii mambo ya masoko ni hii pesa yetu ya housing. Na hii pesa ya housing imekuwa mingi mpaka sasa wanadai ya kwamba wanatengeneza soko nazo. Hakuna pesa ambayo inatoka kutoka kwa consolidated fund, mfuko ya serikali na budget ya serikali inatengenezwa masoko. Ni pesa ya housing, ile pesa ya ushuru ya housing ambao Wakenya wanatengeneza. So wasitudanganye kama sisi ni wajinga. Hiyo pesa si yao, ni yao wananchi. Kama ni hiyo masoko, ni yao wananchi wamecontribute, wametengeneza masoko yao. So wacha kutuchezea. Mheshimiwa Maanzo, wakili wetu mkubwa na tena ni kiongozi ya senior senator wetu, ni kiongozi wetu kutoka Senate la Kenya. Karibu.
Asante sana Gavana Seki. Asante mama. Niseme kwa majina ni vile mmesemekana, Senator wa kule Makueni Daniel Maanzo, kwa viongozi wetu, Your Excellencies,